Maisha ya wokovu hayatutengi na wazazi wetu wa mwilini. Kila mmoja hapa naamini kwamba ana baba, ana mama. Na kama hauna baba, hauna mama, kuna mtu ambaye alikulea kama mzazi. Sasa hao wazazi wetu, Biblia inasema waheshimu baba na mama yako ili upate heri na miaka mingi duniani. Lakini baada ya kuokoka, kuna watu ambao tuna wazazi ambao hawajaokoka, ni wanywa pombe, wengine ni wachawi, wengine hata hatujawahi kuwajua wazazi wetu. Lakini Biblia ikisema kwa habari ya kumheshimu baba na mama, haijatenga kwamba baba na mama wa namna gani. Kwa kama umeokoka na una baba yako ni mlevi, una mama yako ni mlevi, heshima ya mzazi haiji kwa sababu ana utakatifu. Usipokuwa makini, unaweza kuwepo kanisani, lakini kanisani baraka za kiungu zisikupate kwa sababu kuna nafasi ya baba na mama haipo ndani yako. Kuna baraka nayo baba, kuna baraka nayo mama ambayo mchungaji wako hana. Nasema hivi, kuna baraka nayo baba yako na kuna baraka nayo mama yako ambayo mchungaji wako hana. Biblia ni lugha na kanuni. Kama usipojua lugha ya neno la Mungu, unaweza ukatembea ukifikiri uko sawa, kumbe hauko sawa. Kuna kitu baba yako anacho ambacho mchungaji wako hana. Kinaitwa baraka ya baba. Sasa hii baraka ya baba haipatikani kwa sababu umezaliwa. Kuna mkao. Heshima sio shikamoo, sio kupiga magoti. Lakini nafasi ambayo unampa baba yako na mama yako ni ipi? Kwa sababu leo hii tuna watoto ambao wanaweza kumjibisha baba na mama vyovyote. Sasa babako anakunywa pombe, namuona pepo. Labda mama hajamjua Mungu, namuona ushetani. Hapana. Baba yako ana baraka yako, mama yako ana baraka yako, lakini mkao wako kwa wazazi wako ndo kupokea baraka yako. Sikia. Isaka anamwambia Esau, nitengenezee chakula ili nile nishibe, roho yangu, so kinywa changu, roho yangu.
Ikubariki.
Baraka ni roho, sio mwili.
Ikubariki.
Roho yangu ikubariki. Inaweza kuwa familia yako, mama yako alikupata kwa namna ambayo haieleweki, au baba yako hajawahi kukutunza, au baba yako anamnyanyasa mama yako. Vyovyote ulivyotokea, habari ya baba na mama wewe kama mtoto haikuhusu. Kwa sababu siku unapatikana walikuwa wanaongea maneno kitandani wawili na huyajui. Kwa usikae mahali kwamba baba kwa sababu alimtesa mama basi simtaki baba. Kuna kitu unakosa. Na lengo kubwa la adui ni kuwatenga watoto na baraka ya wazazi. Kwa hiyo kama mama anakusimulia habari mbaya za baba, kuwa na akili. Na kama baba kuna namna na mkao ambao haukuwa unauelewa kwa mama yako, wanapigana wazi unawaona, yale hayakuhusu. Tuweni na akili ya Mungu. Kwa sababu adui anajua kama moyo wako utamwelewa baba yako, utamwelewa mama yako, kuna kitu baba na mama watakisema kwako ambacho kitatoa giza kuleta nuru, kitatoa mauti kuleta uzima, kitatoa ujinga kuleta uelevu. Kuna baraka ya baba na mama. Kuishi miaka mingi hakupo kwa mchungaji. Kuishi miaka mingi kupo kwa wazazi wako. Kuwa na uheri hakupo kwa mchungaji. Kuwa na uheri kupo kwa wazazi wako. Wewe uko huko mjini, unavaa vizuri, unakula vizuri, unalala vizuri. Piga picha wazazi wako kijijini walivyo. Wengine hata simu ya wazazi hampokei. Sikia amekumisi tu, nimpigie Rehema, au anao nafikiri mimi na kisima cha hela. Hebu achana nao.
Lakini ukienda nyumbani hauna muda na mzazi wako. Mimi nibaki na baba, sina mama. Lakini baba yangu siku moja akasema, huwa anasema mara nyingi, akasema, Waridi, Mungu ananisikia, apunguze miaka yangu akupe wewe uishi. Nikamwambia kwa nini baba? Akasema wewe hauishi kwa ajili yako, unaishi kwa ajili ya watu wengi, na kwa sababu yako jina langu limetukuzwa. Baba akubariki kwa sababu amekuzaa. Baba anakubariki kwa sababu kuna vitu anakula kutoka kwenye mikono yako. Baba yako anakula nini? Mama yako anavaa nini? Mpaka uvae malendemko ndo umpe, yameshaserembuka tayari. Hapana. Sisi tuliookoka lazima tuheshimu wazazi wetu. Lazima tuwapende, hata kama amekunywa pombe, hata kama ni wachawi, hata kama ni waganga. Bwana amekupa akili, ukae naye kwa akili mzazi. Usifungue kinywa kujibishana mzazi wako, haiwezekani. Hata kama umesoma mpaka umebomokewa na madarasa, huwezi kupita level ya mzazi. Sikiliza, wewe uko mjini sina magorofa, huku na nyumba nzuri na magari. Ukifika kule kwenu kuna nyumba ya kawaida ambayo ukiingia mpaka uiname hivi. Kwa nini upite nyumba zote uende kwenye ile banda? Ndio mahali pa utambulisho wako. Mheshimu baba na mama, upate heri na maisha yako kuongezeka. Lakini namba mbili, tuna wazazi wa kiroho. Moja ya kitu kinaua kanisa ni kuto kutambua nafasi ya wazazi wetu wa kiroho. Mzazi wa kiroho ni mwakilishi wa Mungu. Ukianza kupambana na mzazi wa kiroho, haupambani na yeye moja kwa moja, unapambana na Mungu mwenyewe aliyemuita. Tunaongea Watanzania, tunaongea Mungu wa rehema, tunaongea hata tusiyoyajua, tunaongea. Soma mwenye kitabu cha Kutoka. Mtu mmoja anaitwa Miriam. Miriam ndiye alimuogesha Musa, alimtawaza Musa. Ndo alimtunza kwenye safina ili kusudi asikule na mtu mwingine. Ni Musa, ni Miriam. Miriam akamwangalia Musa kama mdogo wake, wakati mbingu inamwangalia Musa kama Mungu kwa Farao. Akasengenya, akamwita na Haruni. Musa, Miriam, Haruni kwa familia moja. Kaka, huyu mdogo wetu anakimbelembele sana huyu. Mungu akasema, sikiza, situmi malaika, nakuja mwenyewe. Nakuja mwenyewe. Musa, kikao cha ghafla. Musa akashangaa kuna nini? Wakati upo kijiweni, uko nyumbani kwako, unamsengenya mchungaji wako hata kama hajui. Hey. Kitakacho kupiga. Ndio maana uchumi wa watu wengi umekufa. Sio kwamba uombee wewe. Uchumi unauawa kwa sababu kinywa chako kimefunguka kumtia unajisi nabii wa Bwana. Mchungaji ambao muelewi kanisani kwake, kama alivyokuja bila filimbi, toka bila filimbi. Hiyo ni mauti. Mauti ya familia, mauti ya uchumi, mauti ya afya. Utaombewa na mtu ambaye humuelewi, unaponaje? Kisima ulichokikojolea huwezi kukinywea. Tunaongea mno kama uko mahali hapa na sehemu zingine zote, mchungaji wako ambaye Mungu amekupa, hakikisha una vitu vitatu. Moja, omba kwa ajili yake. Maana anapigwa kwa ajili ya kondoo, sio kwa ajili yake. Omba kwa ajili ya mchungaji wako. Sikiliza. Haruni na Huri ndio ambao waliinua mikono ya Musa ili hao washinde. Asa Haruni na Huri walipoinua mikono ya Musa, walikuwa wanaelewa vizuri sana Musa kama alikuwa na makwapa yana nywele au hayana nywele, kama ana harufu gani ya jasho alikuwa anajua. Jamaa anaoga mara ngapi walikuwa wanajua. Lakini kule kujua taarifa ya mchungaji, umepewa kipeperushi na nani ukatangaze? Kujua taarifa ya mchungaji kunakupa kuomba, sio kumsema vibaya. Asio wa Kristo vijiweni huko, mchungaji nani, mchungaji nani.
Huwezi kujua mtu ametiwa mafuta ni mafuta gani. Lazima uwe makini. Tunaongea mno watu wa Mungu. Kwa habari ya watumishi wa Mungu, hawa hawapigwi kwa ajili yetu, hawa wanapigwa ili tuwe salama. Unapomuinua kwenye maombi, unamfanya kuwa na ulinzi wa kiungu. Acha kufungua kinywa juu ya mchungaji wako, sema kwa habari ya mbingu imtunze. Namba 2, hakikisha mchungaji wako anakula kitu kutoka kwenye mikono yako. Sio tu mnaombewa, baba niombee, mshafanikiwa shwe, mmetoka. Wagalatia 6:6, mshirikishe mkufunzi wako katika mema yote. Nenda nyumbani, una kilo 20 za sukari, una kilo 1, una sabuni na nini, sio baba niombe, niombe. Yaani kila ukienda nipe, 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 nipe. Unatoa lini? Wafanye isikie raha kutumikia. Namba 3, tumika pamoja na yeye kutimiza maono. Usiwepo kanisani kwako kama mpiga debe. Usiwe hivyo. Lazima utumikie hayo maono ambayo Bwana ameachilia kwa mtumishi wa Mungu. Hebu shangilia Bwana kwa sababu umeelewa. Na la mwisho niseme kwa habari ya wachungaji. Watumishi wa Mungu, hamna maono mapya ambao mko kwenye madhabahu hii, hamna maono mapya. My Jesus, huyu mama wakaama. Chochote mnatembea nacho popote mlipo ni mnakunywa kutoka hapa. Tufungue hapo tusome. Tusome wenyewe wachungaji hapo. Zaburi 133. 133. Namalizia tu tayari, mtumishi wa Bwana usihofu. Biblia inasema tazama jinsi ilivyo vema, 133 1 mpaka 3. Ndugu, hivyo vyema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja. Usisahau kanuni hiyo, pamoja kwa umoja. Alafu anasema ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Shangilia Bwana kwa hiyo neno. Sasa vitu vya Mungu ni vya ajabu. Yaani hapa basi anaona kwa macho hivi wachungaji. Baba hivi na wachungaji wa kike. Jitahidi utukusanye baba, sisi tunafanya kazi vizuri sana. Tusaidie tuendelee. Baba anaona hivi kwa macho. Mmetia suti, mmetia magauni, tuko pamoja. Lakini Roho Mtakatifu anachunguza moyo. Yeye anajua kabisa kwamba kila ambacho mtumishi anakisema wewe una kidauti tu. Ah, huyu mzee naye kisha zeeka. Huyu mzee naye. Hivi kama Musa ndo alipewa kijiti kwamba Musa kwa hii fimbo nakupa msaidizi Haruni. Lakini Musa alikuwa ndo msemaji. Kwa kuwa kwenye kile kijiti Haruni hakusikia wala kuona. Sasa huyu ni Musa wa hii madhabahu, na hii madhabahu imezaa kina Haruni. Hey, huwezi kuwa juu ya hayo mafuta. Ili uwe salama lazima ukubali kutumikia haya maono kwa moyo, si kwa unafiki. Ukiwa sirini uwe hivyo, ukiwa hadharani uwe hivyo. Sikiliza, mafuta anayosema Bwana ni ule uweza wa Roho Mtakatifu wa kukupush wewe kwenda. Hasa mafuta hayatoki chini kuja juu. Kwa kipara cha mzee hapa. Yaani mbingu imemimina hapo, alafu tulio hapa chini yake ndo tunakunywa hapa. Unajua na maono makubwa sana, kaanzisha ya kwako. Kama ukubali kuwa chini ya madhabahu, chini ya mtumishi wa Mungu, sikiza nikwambie, ili uendelee, ili ufanikiwe, ili uwe na jina, unahitaji kutumikia maono kwa moyo. Wachungaji, kwa moyo.
Inawezekana una ujuzi kuliko mzee Mwemezi, Dr. Mwemezi, una ufahamu, una ujuzi, lakini majira haya mbingu imwamini yeye. Sikiliza, unajua kama kinachotuua hasa Tanzania ni kuto kuheshimu mababa wa kiroho. Kila mtu ana ndevu. Sababu unanena kwa lugha, unajua neno. Kila mmoja ni baba. Hakuna baba juu ya baba. Baba ni mmoja tu. Mmoja tu. Hata ndani ya nyumba, hata uwe na ndevu za chuma, baba yako hajawahi kuwa na ndevu. Maadamu umetoka kwenye kiuno chake, wewe ni mtoto, sio baba, na ndevu zako tulia. Sasa hapa kanisani tumepewa mtumishi wa Mungu Dr. Mwemezi. Ni mtu ana vimambo mambo. Baba nisamee. Baba ana vimambo mambo.
Haina shida.
Unajua vimambo mambo eh? Vingine zile kwa ukela, nitaoa mdogodogo. Sina nasema yani huyu jamaa kwisha. Yani ningekuwa mimi na kanisa kama ningekuwa nashusha moto kaushushia nyumbani kwako. Pamoja na mambo alionayo. Unayojua, usiyojua, mbingu imemtangaza kwamba kama Jovin Mwemezi atakupa majira haya. Lazima utii, lazima uheshimu, lazima utembee hapo, lazima unyenyekee ili uende. Watu wa Mungu, unyenyekevu ni roho. Kutumikia kitu chini ya mtu lazima una unyenyekevu. Biblia inasema hata baada ya Musa kuondoka, Biblia inasema Joshua mtumishi wa Musa. Hey, si amesha kufa? Mbona mtumishi wa Musa? Alikuwa anatumikia kile ambacho Mungu ameweka ndani ya Musa. Sisi wachungaji wengine mna umri mkubwa kuliko baba, wengine mna elimu sana, wengine mna ujuzi. Baba, wewe unataka kuambana na wachungaji tu. Hii nayo kwa wachungaji inakuwaje? Wengine mna ujuzi, mna macho ya kuona, lakini ukifika hapa, vunjika. Dia vunjika. Akisema tunalala, tunalala. Tunasimama, tunasimama. Tunatembea kwa sababu mbingu imemwamini yeye. Kwa hiyo huwezi kuweka mimba juu ya mimba. Kila mimba na tumbo lake.
Mimba hazitungishwi na wanaume wawili, moja tu.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo, kuna mtu anaitwa Ruben. Anaambiwa Ruben, japokuwa unatakiwa kuwa mkuu, ila sababu umekipandia kitanda cha baba yako, ukuu umeondolewa. Sasa nyinyi mnaojua uchi wa baba yenu. Jamani, sio uchi huo. Mama, mnapenda kusafiri. Wewe unajomba hapa haiko hivi, hapa haiko hivi. Sio kazi yako kusahihisha. Sisi kama wachungaji ambao tuko chini ya Baba Askofu Mwemezi, tuwe na timu za kuomba kwa ajili yake. Kwa nini tuombe? Kuna mambo anapambana nayo ili tuwe ushindwe. Kwa kadi ya kuinuliwa, umeinuliwa. Yesu anasema hivi, mimi nikiinuliwa nitawavuta. Nilikuwa hapa kama walikuwa hata hawanijui. Alipokuja dokta, sio tu Tanzania na mataifa matano anayahudumia. Lakini kwa sababu ya nani? Na mimi na kitu kimoja cha ujanja sana. Siko karibu kiivo kwa sababu nyie mnaongea mno. Na kwa kuwa wewe baadaye huyo namuacha kwanza kwa muda. Sikia Waridi, Waridi, baba nampenda, Waridi. Nikaona siwe ishani. Kidogo chui, kidogo nimetoka baada. Lakini kwa huyu hakuna mtu ajue habari zangu. Lakini kija hapa sijagi mikono mitupu, wachungaji msije kuchukua hela. Hey. Kwa baba tunachukua neno, sio hela. Kwa baba tunachukua nini wachungaji? Neno, sio hela. Hey, wakati najenga kambi ya milioni 80 nilikuwa sina kitu mkononi. Mimi sasa na walezi wangu wa kiroho akiwa baba Kahama Dar es Salaam, na mtu mmoja anaitwa Apostle Lilian Onesmo Ndegi, na Ndegi mwenyewe huwa anakimbia tu na bahasha, nina daftari, nina peni. Nikienda siwi mimi ndio engineer kuongea.
Akaa nitoa kabisa kutoka Kahama mpaka Dar. Nafungua kitabu. Kila wanachokisema kunihusu ninaandika. Na wakianza kutamka kwenye maombi na connect simu na rekodi maombi. Nikija nasema hivi, kama kinywa cha nabii, cha kuhani, cha baba yangu, cha mama yangu, Roho Mtakatifu na iwe. Sikiliza, Elisha hakuwa na kingine cha kufanya kinyume na kile ambacho Elia alikuwa nacho. Alipofika kwenye mto akasema, Mungu wa baba yangu. Maji yaligawanyika kwa sababu ya Mungu wa baba yake. Usipomheshimu mtumishi wa Mungu, ukaufunua uchi wake, ukamsema hata amekuwa sirini huko, mchungaji kwa mchungaji, unajua mzee anatupelekesha mzee. Hii itakula kwako mtu wa Mungu. Wachungaji, haleluya. Mmegoma, mnisamee. Mafuta ambayo yako ndani ya baba yatakufanya hata kama uko porini, uko porini, haya mafuta yatavunja nila ya pori na kufanya pori kuwa mjini. Baba akikupa hela amekuumiza. Akikupa neno, jamani nyie, neno. Yakobo alibariki watoto wake kwa neno, na kila neno ambayo Yakobo alisema ndivyo lilivyokuwa, ikiwepo Ruben. Kwa sababu Ruben baba yake alimlaani. Hata alipokuja Musa hakutangua laana ya baba. Neno la baba ni sheria, sio ombi, ni sheria. Ni sheria. Sasa ili madhabahu yako mchungaji istawi, fanya uwezavyo, at least baada ya mwaka mmoja miwili, ita mafuta aje atamke kwenye madhabahu. Na hii ni siri ambayo wachungaji sisi hatuijui. Baba anapoingia kwenye mji fulani, haingii kama baba, anaingia kufufua vilivyokufa, kuleta nuru mahali pa giza, kuleta majibu hamna majibu. Ila kwa sababu tunamuona si wa kawaida. Unajua moja kitu ambacho kinatusababisha tuone wa kawaida, baba ni mcheshi, yani ni mtu wa mwingiliano. Weka mipaka mwenyewe. Weka mipaka mwenyewe. Itakuwa hii kitu nyingine kabisa hii. Weka mipaka mwenyewe. Hata kama akisogea kama rafiki, muone rafiki, lakini ndani ya rafiki kuna Mungu. Usipokuwa makini, atakuwa kila kitamka wengine wanapokea. Sasa huyu mzee mbona kama hizi? Wewe ndo ueleweki. Ili uweze kupokea, tambua alichokibeba. Nakupenda. Nakupenda. Nakwambia nakupenda. Sema nina baraka ya baba. Lakini kingine kwa watumishi wa Mungu, unapokuja kwa baba, labda una ushauri, usilazimishe ushauri wako ufanyie kazi kama hajauelewa. Sio lazima. Usiulazimishe. Mimi jamani nina mfalme wangu ambaye ni mume wangu. Mimi ni mtumishi na mume wangu pia ni mtumishi. Mimi nilianza huduma miaka miwili kabla yake. Na yeye Bwana akamwita. Lakini moja ya kitu ambacho yule mwanaume anajivunia, sitoki bila kupiga magoti anibariki. Lakini yeye huwa ananiambia mchungaji wangu, kuna kitu tunafanya, yaani anaita mimi mchungaji wake. Afu mimi yeye ni askofu wangu. Huwa anamwambia, tukiwa chumbani ni mke na mume. Tukitoka tu sebuleni hivi, mchungaji, askofu. Nachukua sadaka, napiga magoti. Nimetoka kuhubiri, nimepewa. Shukrani yangu ni hii. Imenifanya kuendelea na kuishi kama shetani amefariki. Sasa mwanaume akisukuma kumweka hapo, lazima uwe na akili ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Chukua hiyo, chukua hiyo.
Mimi na mialiko mingi, mtu wa Mungu situlii. Lakini yuko tayari watoto waoge wale. Hata nilikuwa nimekaa hapa ndio message, vipi umeshasimama? Mbia bado, ninakuombea. Sikumtuma mimi aniombee. Najua mchungaji wangu akirudi mambo yanakuwa. Kanuni ya kiungu ni ngumu sana usipokuwa makini. Asa wewe mwanamke ambaye umeitwa, mume wako ni wa kawaida, hana wito wote ule, usimuone pepo. Na niseme hivi, nimeshamaliza. Wachungaji, wapeni nafasi wake zenu ili kazi isiwe ngumu. Usimuite mchungaji wako mama mchungaji, ni mchungaji msaidizi. Mama mchungaji ndio maana wambea kusema mama wachungaji.
Yule ni mchungaji msaidizi. Haiwezekani mshirika akaja kumshtaki mke wako kwako, ukaungana na mshirika kumfanya mke wako apumulie mashine. Ndio maana mnakosaga tamu, ibada imeisha.